Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mmejihakikishia sasa hatua ya kuelekea katika nusu fainali ya kombe la shirikisho ikiwa ni mabingwa watetezi wa ligi kuu. Sasa mnalizungumzaje kuelekea katika hatua hii, mkiangalia leo kulikuwa kuna changamoto kubwa ya ushindani baina ya nyinyi pamoja na wapinzani wenu wa leo Simba?
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu wa Simba Sports Club. Of course wamecheza vizuri, wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini sisi kwa upande wetu tunashukuru benchi la ufundi kwa maana ya kupanga timu vizuri na sabu ambazo wamezifanya mwalimu zimeweza kusaidia timu. Kama unavyoona kwamba kipindi cha pili alimuingiza Domayo katikati, Domayo aliweza kubadilisha mandhari ya mchezo na pasi ya kwanza Domayo aliyotoa ndio hiyo ambayo imetuzalishia goli kupitia kwa Idi Kipwagile. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mashindano magumu, na unapokuwa bingwa mtetezi maana yake unakabiliana na mazingira magumu. Kila timu ambayo unacheza nayo inahitaji ishinde kutoka kwako. Kushinda kutoka kwako maana yake ni kukunyang'anya wewe kikombe. Lakini hata hivyo tunasema kwamba mashindano yanaendelea, mashindano haya ni magumu. Tumevuka katika hatua hii ya makundi, tunakwenda katika hatua ya nusu fainali. Mwalimu ndio mkuu wa benchi la ufundi, kwa hiyo yeye ataangalia kwamba tunakwenda na filosofi gani katika hatua ya nusu fainali. Lakini tunapongeza benchi la ufundi, tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tuliongea jana kwamba bado Azam haijatoka kwenye mashindano haya. Jua kwamba jana tulipoteza kwa URA kwa kufungwa, lakini still bado tuko na mchezo mmoja mkononi ambao ndio wa leo. Tumeweza kutumia vizuri. Wengi hawakuamini kama Simba inaweza kufungwa leo, lakini huu ni mchezo wa mpira jamani, lazima tusiende na matokeo mkononi, tuende na matokeo ya dakika 90. Dakika 90 tumezitumia vizuri, tumewafunga Simba na wao wenzetu tunasikia na mchezo mmoja mbele. Tunatakia kila la heri katika mchezo wao unaofuata.